Wasahlan mpenzi mtazamaji popote ulipo, jina langu ni Mohamed Saha, na basi hivi leo tutakuletea habari za hivi punde linalofanyika jiji la Mombasa, ambapo wanahabari wetu wameweza kukita kambi pale maeneo ya Mombasa tangu asubuhi. Basi Mombasa nako kwazuka mzozo wa maandamano, ambapo waandamanaji wengi waliweza kutenganishwa na vitoza machozi baada ya wao kuleta vita maeneo ya Posta. Hivi inafahamika ya kwamba mambo mengi yameweza kuzuiwa kwa kweli na barabara nyingi kufungwa. Hii imeweza kuwatia hofu wananchi na shauku ya kutotoka majumbani na kujitafutia riziki yao ya kila siku. Basi mwanahabari wetu mpekuzi Ali Sheikh anatuarifu zaidi kuhusu sakata hii zaidi.
Mpenzi mtazamaji, hayo yamekuwa matukio kutoka kaunti hii ya Mombasa, ambapo waandamanaji walikuwa katika barabara tu ambayo ilikuwa inaelekea kutoka sehemu ya Mapembeni kufika katika mzunguko wa Fontanella, ila maafisa wa usalama waliweza kuwatawanya waandamanaji hao kwa vitoa machozi, si mara moja, si mara mbili, bali zaidi ya mara mbili. Waandamanaji hao wakiongozwa na viongozi wao katika kaunti hii ya Mombasa, wakiongozwa na Seneta Faki wakishirikiana na mama wa kaunti hii Mama Zamzam, bila kumsahau mbunge Abudi, mbunge Badi aliweza kufika hapa pia akiungana na wananchi kuweza kutekeleza maandamano haya ya amani ambayo yalikuwa yamepangwa kufanyika kote nchini. Maandamano haya kwa sasa yamekuwa ni yenye vurugu ya hapa na pale, shika ni kushike baina ya maafisa wa usalama na waandamanaji, ila kwa sasa katika eneo hili la Posta hali imeregea na inaanza kuwa shwari, huku watu wakiendelea kufungua maduka yao, angalau mlango mmoja, lakini bado wanaendelea kufungua maduka yao. Kumbuka awali wafanyabiashara waliweza kufunga maduka yao kwa sababu ya hofu ya mali yao na uhai wao, ila sasa hali inaendelea kuwa shwari kama unavyoona magari yanaendelea kupita, huku magari ya usafiri yakirejea barabarani kufanya kazi yake. Nikiripotia runinga Nisaa TV kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Alishe.
Hayo ndio yaliyojiri katika jiji la Mombasa. Basi niweza kuchukua fursa hii na kupiga tama la maji, usicheze mbali.